Tukisalia kwenye hilo, afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC David Njengere ameshuhudia kufunguliwa kwa mitihani ya KCSE katika sehemu ya Kiambu mapema leo. Zaidi ya watahiniwa 900,000 kote nchini wanafanya mtihani huo wao wa mwisho wa kidato cha nne katika shule na vituo mbalimbali humu nchini. Akizungumza nje ya afisi ya naibu kamishna wa Kiambu, Njengere alisema kwamba wameweka mikakati ya kuhakikisha mitihani inafikishwa kila kituo licha ya taifa kukumbwa na mvua katika baadhi ya sehemu na kuharibu barabara. Alithibitisha kuwa tayari wana helikopta kusaidia katika usafiri.
For the onset of the examination season, we liaised with the Ministry of Education. We identified all the centers, examination centers, and we deployed adequately.
This year, as a county, we are presenting over 37,000 candidates in 370 examination centers. And we expect that since the Teacher Service Commission has posted all the, or deployed all the supervisors and invigilators, and say for a few areas like Thika East and Lari, we hope that everything will go quite well.
The rule is nobody is allowed to have mobile phones in the examination center except the center manager. All other phones should be kept in the center manager's office.
Na sasa tuelekee katika kaunti ya Turkana ambako huku mitihani